Wetu Yesu Kristo. Ahimidiwe Mungu mfalme wetu tena katika siku nyingine nzuri kabisa. Baraka za Bwana na fadhili zake ziendelee kuwa pamoja nasi, ziwe pamoja na wewe na mahali ulipo, pawe nuru, pawe nuru, giza likimbie na uharibifu utoweke kabisa. Amini kwamba Yesu anakuona, yupo karibu, haiko mbali. Endelea kuweka matumaini, imani kwa Yesu kwa sababu yeye ni mwema. Bwana Yesu akubariki. Haleluya. Pole katika yote, ikiwa kuna changamoto yoyote katika hali yoyote, katika roho au mwili, basi Bwana Yesu mwenye nguvu na uweza wote akuponye kabisa, akuinue, akutetee kwa jina lake na kwa huruma zake. Tuombe. Tumekukimbilia wewe Bwana, tusiaibike milele. Tunakutumaini wewe Mungu uliyejaa neema na rehema. Tunakukimbilia wewe uliyejaa msamaha na ondoleo la dhambi kupitia damu yako ya msalabani. Asante Mungu mtakatifu na Baba wa milele. Uturehemu ee Mungu wa rehema, utusamee kabisa, uyafute makosa yetu, familia zetu, wazazi wetu, kaka zetu, dada zetu, rafiki zetu, watumishi wenzetu, watakatifu wako wote duniani, wote wa kuaminio. Baba, kila mmoja mmoja kwa sehemu yake, neema na rehema zako ziwe naye, ziwe nasi. Baba, tutakase, tuhurumie, tuangalie kwa rehema na neema. Asante kwa sababu umetupenda, watupenda. Jina lako litukuzwe na mapenzi yako yakaendelee kutimizwa katika jina lako Yesu Kristo lenye nguvu, lenye utukufu na neema. Amina. Barikiwa na karibu sana. Karibu, kumbuka kusubscribe na kuomba katika YouTube hii inayopatikana kwa jina la Elimlinzi Mbise. Nikuombe kama huja subscribe basi kumbuka hapo chini kwenye simu yako inaonyesha na mahali penye kengele kuna mahali pa kubonyeza, alafu ni kwa utukufu wa Bwana Yesu tu. Kumbuka pia kushare na kulike na wengine. Karibu pia katika huduma ya TikTok Live kila wakati, kila siku ninayo. Asubuhi, mchana, jioni, usiku saa 6. Karibu sana. Karibu na Yesu aendelee kubariki. Karibu, endelea kutuombea na kushiriki nasi kwa sadaka, huduma ya uinjilisti kwenda vijiji kwa vijiji. Tumekaribia, siku zimekaribia za kuondoka. Basi niombe, endelea kushiriki na kazi ni ya Bwana, sio ya mtu, ni ya kwake mwenyewe. Na tangu mwanzo changizo lilifanyika, Biblia imetuonyesha. Bwana akubariki, karibu sana. Tuendelee kujifunza juu ya umuhimu wa kujazwa na Roho Mtakatifu. Twende hatua nyingine tena tuione ya inayotueleza juu ya umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu. Kwa nini kuna umuhimu huo? Biblia yenyewe imetupa majibu makubwa mazuri ya kipekee. Biblia inatufundisha umuhimu wa kujazwa Roho Mtakatifu na umuhimu wa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kuongozwa Roho Mtakatifu, kujazwa na Roho Mtakatifu. Hilo hebu tulione ni la muhimu sana. Tusikie tena Yesu anavyotufundisha hapa katika Marko sura ile ya 14 mstari wa 38. Marko 14:38 anasema, kesheni mwombe msije mkaingia majaribuni. Angalia neno hili sasa, anasema roho radhi, ila mwili ni dhaifu. Roho i radhi, ila mwili ni dhaifu. Roho ni radhi, mwili ni dhaifu. Roho ni radhi. Roho wa Bwana akiwa nasi. Nakumbuka neno hile katika Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari ule wa 17. Bwana anasema, basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Na tena Bwana ndiye Roho mwenyewe. Na Yesu anasema katika Marko 15:38 kwamba roho iko radhi, roho iko tayari. Kwa maana nyingine, roho hachoki, mwili unachoka. Umuhimu wa kuongozwa na Roho Mtakatifu ni kutokuchoka. Kuna mahali pa kuchoka ambapo tunatakiwa tupumzike, lakini kuna mahali si uchovu wa kawaida. Kuna watu wanaweza kama wanasinzia kwenye maombi, wanaweza kasinzia kusoma Biblia. Kuna watu wanaweza wakawa wachovu kwenye kusoma Biblia, wachovu kwenye kufanya maombi, wachovu kwenda ibadani, wachovu kutoa sadaka, wagumu kutoa sadaka. Yaani kuna uchovu unakuja, kuna uzito unakuja, kuna kutokuwa na uwezo wa kufanya.
Lakini si kwamba huyo mtu amechoka, ni si kwamba ni kuna uchovu wote ambao ni kweli alitakiwa apumzike. Kwa hiyo kuna roho mwingine anaweza akamtia mtu uzito au uchovu. Tukiongozwa na Roho Mtakatifu tunakuwa wepesi. Tukiongozwa na Roho Mtakatifu tunakuwa wepesi, wepesi kimwili, wepesi kiroho. Tukiongozwa na Roho Mtakatifu hatui wazito katika kufahamu, katika kusikia, katika kuelewa, katika kufanya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo kuyafanya mapenzi ya Mungu kunahitaji ushapu wa kiroho. Ulimwengu wa roho ni sharp, unafanya kazi kwa haraka. Sasa tunahitajika tuongozwe na roho huyo wa ulimwengu wa roho huyo wa nuru, ili tuweze kuwa sharp katika kutenda, kufikiri, kuona, kusikia katika maeneo mbalimbali. Tunahitaji maongozi ya roho au utawala wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Na sababu Yesu anasema hapa roho iko radhi. Anasema kesheni muombe. Kesheni. Maana yake kesheni tusichukulie kukesha kwamba labda ni ile tu ya mkesha wa usiku, yani kuanzia jioni mpaka asubuhi. Maana kukesha ingine hii hasa ni kwamba mara kwa mara, wakati wowote. Sasa wakati wowote, mara kwa mara, mwili hauwezi. Anasema hapa ni dhaifu mwili. Mwili una udhaifu, lakini roho haina udhaifu. Kwa hiyo umuhimu wa kuongozwa na Roho Mtakatifu ni kwamba kwa roho hakuna udhaifu katika roho, ila mwili huwa una udhaifu. Roho amekamilika. Roho amekamilika kote wakati wowote, hachoki. Na sababu huyu roho, Mungu ni roho, anatulinda usiku mchana, yeye halali. Biblia inasema katika Zaburi ya 121, halali usingizi, hasinzii tena hachoki. Anasema katika Isaya pia, halali usingizi wala hachoki. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Jina la Yesu litukuzwe mno mno mno. Yeye hachoki, yeye hasinzii, yeye hachoki tena wala hawezi kusinzia. Wakati wowote yeye yupo akitupigania, akitutetea, akitusaidia, akitufanikisha. Tunahitajika sana kuongozwa na yeye. Tamani sana kuongozwa na Roho. Natamani, tutamani, tutamani, tutamani. Tutamani sana kuongozwa na yeye. Na yeye anasema huwapa nguvu hata wanaozimia. Naam, yeye hii hapa nilikuwa naitafuta Isaya 40, 40 na Isaya 40 mstari wa, hebu nianzie ule wa 28. Isaya 40 mstari wa 28. Je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye muumba wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Alafu 29, huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Alafu nasema hata vijana watachoka, lakini wale wamngojao Bwana watatiwa nguvu, watapanda juu. Akili zake hazichunguziki. Hazimii wala hachoki, wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Ni roho, Mungu ni roho na ambaye hachoki, lakini mwili ni dhaifu. Kwa hiyo sasa ndio sababu ni muhimu kujazwa na Roho, huu mwili utawaliwe na Roho Mtakatifu, awe juu yetu na awe ndani yetu pia. Kuna kuwa juu na kuna ile kuwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo juu anatuongoza kuifanya kazi, ndani anatutia nguvu. Japokuwa utu wetu unachakaa, Biblia inasema katika Wakorinto, lakini anasema japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini kwa ndani unatiwa upya, unafanywa upya. Huo ndio umuhimu. Roho haichoki. Ukitegemea mwili, konayoandika, ukitegemea mwili utakuwa dhaifu siku zote. Tukiutegemea mwili tutakuwa dhaifu siku zote, lakini tukimtegemea Roho tuna nguvu siku zote. Hakuna kuzeeka, hakuna kuchoka katika Yesu, hakuna. Na ndio sababu pia anasema tunakuja kupewa na miili mingine ambayo hiyo sasa haiwezi tena kusema imefika miaka ya kuwa mzee. Hakuna uzee mbinguni, yaani umri wa kuchoka. Maana yake katika Roho ni hai, ni nguvu, ni hai milele siku zote. Kwa hiyo tukitegemea mwili tutachoka. Katika vita unayopitia, katika majaribu unayopitia, katika habari ya dhambi na uovu, dhambi inachosha na hatuwezi kushinda, na nguvu ya kushinda dhambi haiwezi kutokana na mwili, ni kwa nguvu ya Roho.
Ni juhudi ya kibinadamu akiomba awezeshwe kwa Roho, ni kujazwa Roho, ni maamuzi, lakini kwa nguvu za Roho, si kwa nguvu za mwili hata kidogo, hata kidogo. Yesu anasema mwili ni dhaifu, roho i radhi. Kwa hiyo ili kuweza kukesha, kudumu katika Bwana, tunaweza kudumu katika Bwana siku zote kwa maongozi ya Roho Mtakatifu. Bila maongozi ya Roho Mtakatifu hatuwezi kudumu kwa Yesu, hatuwezi kutembea na Yesu siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Angalia tena Yesu anavyosema katika Yohana sura ile ya 6, Yohana sura ile ya 6 na mstari ule wa 66, 63. Yohana 6 na 63. Hebu tuone tena Yesu anachokisema pale. Yohana 6:63. Yohana 6:63 anasema, Roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Roho ndio itiayo uzima. Roho hutia uzima. Roho hutia uzima. Mwili, ukisoma kwenye Warumi na kwenye Wakorintho anasema mwili unauleta umauti, lakini roho haina mauti, haileti mauti. Roho analeta uzima. Mwili unatafuta vitu vyenye kufa kufa tu, tamaa, anasa, kupigana, kuiba, kutamani kukaa na mafedha mengi tu, lakini haitaki habari ya maombi, haitaki habari ya neno. Mwili hautaki habari ya maombi, haitaki habari ya kukaa kwenye Biblia. Unataka starehe, unataka mambo yake yake. Mwili ndivyo ulivyo. Ndio muhimu wa kuongozwa na Roho. Anasema Roho ndio itiayo uzima, mwili haufai kitu. Mwili haufai kitu, anasema hapa Yesu. Haimaanishi tuupuuze mwili, tusiutunze, tusiuvalishe vizuri, tusiulishe vizuri, lakini pia tusiuvalishe tukazidisha. Biblia inasema tuwe na kiasi. Sasa watu wameongozwa na mwili, wamehangaika. Waimbaji wengi wa nyimbo za Injili, wengine baadhi yao wameingia kwenye uovu na kwenye mitego kwa sababu wameacha kuongozwa na Roho, wamejipamba sana. Kule kujipamba sana, natumia hela nyingi na mapambo mengi, mapepo yamepata nafasi, shetani amepata nafasi. Mwili haufai kitu. Wewe hata ukiimba na gauni lako la kawaida kawaida tu, watu wanasikiliza wimbo. Yaani watu hawaangalii magauni wala masuruali wala mavazi. Sijasema tusivae vizuri, lakini Mungu anaangalia, yani kwanza rohoni kwanza kitoke kitu. Sasa kama unapiga suti alafu uko rohoni hamna, basi hakiwezi kuwa na mafuta. Kama hakina mafuta ni shida tupu. Kwa hiyo tuwe na mafuta kwanza, ndani mafuta yatakayofanya ule ujumbe au kile kinachotoka kifanyike kama inavyostahili, kiende kwa mafuta, kisiende kigumu kigumu. Bwana Yesu asifiwe sana, haleluya. Kwa hiyo anasema mwili haufai kitu, mwili haufai kitu, yaani hauwezi, mwili hauwezi katika masuala ya roho, mwili hauwezi chochote. Wenyewe ni kama chombo tu cha kubeba huyo roho, lakini usiutegemee kwamba ndio utakao tena ndio utakao tupatia nguvu ya kuweza kuendelea. Roho ndio iko radhi, inaweza ikatuwezesha mchana na usiku, tunaweza tukaendelea na hakuna kuchoka. Ukiingia kwenye maombi kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, hakuna kuchoka. Unajikuta unaendelea tu, unakwenda, unatiririka tu. Unashangaa masaa mawili, masaa matatu, masaa matano yamekwisha, masaa matano, masaa sita yameisha. Unashangaa. Ni kwa sababu Roho ndiye anayetutia nguvu. Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha. Roho hutia uzima. Maneno ya Yesu hatuwezi kuyaelewa pasipo Roho Mtakatifu. Roho anatia uzima, mwili hauna uzima pasipo Roho. Alafu maneno ya Yesu anasema maneno niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Maneno ya Yesu ni roho tena ni uzima. Sasa unaelewaje kilicho cha roho? Lazima uwe na Roho Mtakatifu, lazima uongozwe na Roho Mtakatifu, ndio tutayaelewa yale ya rohoni. Bila hivyo ni ngumu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunahitaji kuongozwa na Roho ili kuyajua ya rohoni, kwa sababu Mungu pia ni Roho. Shalom sana, shalom sana. Kwa hiyo shida imekuwepo na tunakosa, watu wamekosa uhuru. Na narudi tena kwenye lile neno la uhuru, kwa Mkristo huru au mtu aliye huru kabisa.
Tunakosa uhuru wa kufikiri, wa kuabudu, wa kuenenda katika Mungu kwa sababu ya kwenda katika mwili au kutegemea mwili. Biblia imesema, Yesu anasema mwili haufai kitu, mwili haufai kitu, mwili hauwezi. Maana nyingine ni kwamba mwili hauwezi chochote hapo. Sasa watu wanaabudu kwa mwili. Tukiabudu au tukimtegemea Mungu katika mwili ni hatari kabisa, hakuna kinachoweza kuendelea, hakuna kinachoweza kuendelea. Angalia katika Wagalatia anavyosema, uhuru, uhuru, uhuru wa kiroho. Uhuru wa kiroho ni kwa Roho Mtakatifu. Tukijazwa na Roho wa Yesu tuko huru kweli kweli, tutakuwa huru kweli kweli, na tutaifahamu hiyo kweli, na hiyo kweli itatuweka huru kabisa kabisa. Galatia, nisome Wagalatia sura ile ya 6 mstari ule wa 8. Galatia 6:8 anasema, maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Unaona neno lile uzima limerudiwa hapo tena, limekuja tena, na si tu hapa, na maana yake lipo na mahali pengine katika Biblia kuhusiana na habari ya Roho. Kwa hiyo katika Roho tunatiwa uzima, katika Roho tuna uzima, tunajazwa uzima na tunakuwa hai kiroho. Shalom sana, Bwana Yesu apewe sifa. Anasema yeye anayepanda kwa mwili atavuna uharibifu, yeye anayepanda katika Roho atavuna uzima wa milele. Tuna umuhimu, kuna umuhimu na kuna uhitaji mkubwa wa kuzidi kuongozwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu tunahitaji kujazwa vya uzima au uzima. Hatuhitaji kuvuna uharibifu, tunategemea kuvuna uzima. Hauhitaji kuvuna hasara, tunahitaji kuvuna faida. Hatuhitaji kuvuna mabaya, tunahitaji kuvuna mema. Tutavunaje mema? Tupande kwa Roho. Apandaye kwa Roho atavuna uzima. Apandaye kwa Roho atavuna baraka. Apandaye kwa Roho atavuna uweza. Apandaye kwa Roho Mtakatifu atavuna utakatifu. Apandaye kwa Roho Mtakatifu hawezi kuvuna magomvi wala hasara wala uharibifu, kwa sababu amepanda kutokana na Roho, Roho ambaye hutia uzima, Roho ambaye huleta baraka, Roho ambaye ndiye atatupa kufanikiwa na kustahili na kustahilishwa mbele za Baba wa mbingu aliye hai, Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema yeye apandaye kwa mwili atavuna, katika huo mwili atavuna uharibifu. Unahitaji kuvuna uharibifu? Hapana, hatuhitaji kuvuna uharibifu, hatuhitaji kuvuna hasara, hatuhitaji kuvuna uharibifu, bali kuvuna yaliyo mema, yaliyo sahihi, yaliyo na uzima. Tunahitaji kuvuna uzima, vuna uzima, kuvuna uzima, kuvuna uzima. Tuwe wazima, tuwe na yaliyo na uzima. Sasa yaliyo na uzima yanapatikana kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye mwenye huo uzima, mwenye huo uzima, uzima, afya kabisa, uhai toshelevu ni Roho. Bila Roho hakuna utoshelevu tena, hakuna ukamilifu tena, hakuna nguvu za kuendelea kumtumikia Mungu na kuwa na uwezo katika Mungu ni katika Roho, katika jina la Yesu tu. Bwana Yesu asifiwe. Tarajia, anasema kwamba yeye apandaye kwa mwili atavuna uharibifu. Kwa hiyo usitegemee matunda mazuri au matunda yanayofaa kupitia mwili. Hapana, huwezi kupata kupitia mwili, huwezi kufanikiwa kabisa. Lakini kupitia Roho tunapokea makubwa, tunapokea mambo mema, tutajazwa mema, tutafunuliwa, tutawezeshwa kwa njia ya Roho, katika Roho Mtakatifu, kwa njia ya Roho, katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa na barikiwa katika jina la Yesu. Basi matarajio yako ni nini? Matarajio yangu, matarajio yako, matarajio yetu katika Roho ni kupata mibaraka, ni kupata uzima, ni kupata kushinda, ni kupata kufanikiwa, ni kupata yaliyo mema. Tunatarajia kuvuna mema kupitia Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Panda kwa njia ya Roho. Yesu anasema Roho ndio itiayo uzima. Tena Yesu anasema kesheni muombe msije mkaingia majaribuni. Na tunawezaje kukesha? Yesu ametuambia katika hiyo Marko 14:38 ya kwamba ni kwa namna au ni kwa njia ya Roho Mtakatifu, kwa sababu Roho Yeye yuko radhi. Roho hachoki. Roho Mtakatifu yuko tayari wakati wote, iwe usiku wa manane, iwe asubuhi, iwe mchana, iwe jioni, iwe katika mazingira magumu, iwe nyikani, iwe jangwani, iwe porini, iwe mjini, popote, iwe kijijini, yuko tayari popote, saa yote, anakuja, anatuwezesha. Robus. Katika kutoka kwenye dhambi anatutia nguvu, tunatoka. Kwa hiyo anasema Yesu yuko tayari Roho wakati wa usiku na mchana, majira yoyote yuko, anaweza kututia nguvu. Bwana akubariki. Bwana atusaidie tuzidi kuwa na utambuzi katika Roho na tuongozwe na Roho na kushibishwa na Roho katika jina la Yesu. Jazwa sasa na milele. Haleluya. Inua mkono wako namna hii, sema pamoja nami: E Mungu wangu, E Baba yangu, nimekukimbilia nisiaibike. Ninakuhitaji sana. Ninaomba unisamehe pale nilipopanda kwa mwili. Sasa naamuru yang'oke yote niliyoyapanda kwa mwili ambayo hayana uzima. Ninaomba kwa Roho Mtakatifu nikapande sasa. Ninayang'oa niliyoyapanda kwa mwili ambayo yataniletea uharibifu. Naomba sasa uweza wako Bwana kwa Roho Mtakatifu nikapande kupitia Roho Mtakatifu. Nategemea kuvuna uzima, nategemea kuvuna baraka, nategemea kuvuna mema, nategemea kuvuna uzima milele. Nakataa kuvuna mauti, nakataa kuvuna uharibifu. Sema, Bwana Yesu, ninaomba mkono wako uliojaa uweza, uliojaa nguvu, ukanisaidie. Naomba nitetee, naomba nipiganie, naomba uniwezeshe kwa uweza wako Bwana. Fadhili zako ziwe nami na rehema zako ziwe nami. Wewe ni mtakatifu, umejaa utukufu na nguvu. Ninaomba nguvu zako Roho Mtakatifu ili nivune uzima. Nakataa kuvuna mabaya, nakataa kuvuna uharibifu, nakataa kuvuna uharibifu. Kwa damu ya Yesu naomba nitakase kabisa, naomba niuishe kabisa moyoni mwangu, akili zangu, nikujue zaidi Bwana Yesu, nikutumikie wewe. Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, tawala kabisa sasa na hata milele. Haleluya, haleluya. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu nami nasema jazwa kwa neema yako Baba. Tunahitaji kujazwa sisi wote, mimi na huyu asikiae na watu wote wote wenye mapenzi mema wote na wote walio gizani wakajazwe Roho, watoke gizani waje kwako Yesu, waje kwako Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bariki dada huyu nimwonaye Bwana, mpelekee nguvu zako za Roho katika jina la Yesu. Eveline pale, mpelekee nguvu za Roho, mlinde, mfiche damuni mwako na nyumba yake yote katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Baba, naomba uweza wa Roho mjaze mtu anayenisikia, na ulinzi wako uwe naye, na nguvu zako, na yale tuliyoyapanda kwa mwili yote yakang'oke. Yale tuliyoyapanda ambayo ni mabovu yataleta ubovu, tunaamuru yakatike, yavunjike, yaondoke katika jina la Yesu, yasimee, yasisimame. Naomba sasa Roho tujaze ili tuongozwe na wewe, tushibishwe na wewe, tutembee katika mapenzi yako Roho. Roho Mtakatifu, Roho mwema, Roho Mtakatifu, Roho mwema, asante kwa wema na rehema, asante kwa wema na rehema, katika jina la Yesu wa Nazareti Mfalme, katika jina la Yesu Kristo Mfalme, Mungu wa utukufu na Baba wa milele, tujaze neema na rehema, tufunike damuni mwako, mkono wako wenye nguvu tusaidie, e Baba, katika jina la Yesu. Tulinde, tufunike damuni mwako. Wewe uliye na hali ya udhaifu kimwili au kiroho, sasa kwa nguvu ya Roho, kwa jina la Yesu pokea uponyaji, afya njema na nguvu za Roho zikuingie kwa jina la Yesu. Kila mabaya na hasara na uharibifu kutoke, kila maumivu na machozi na mahangaiko ya kutoke kwa jina la Yesu. Na Yesu akujilie na kukujaza uwezo na nguvu, akujalie sasa kuinuka na kutembea katika nguvu na uweza wake katika jina la Yesu Kristo. Bwana ni mwema, amejaa neema na rehema, akufadhili sasa na hata milele. Amina. Mpende Yesu, tembea naye siku zote. Karibu sana, endelea kushiriki nasi huduma hii. Namba za kushiriki kama chombo cha sadaka ni hapo chini ya simu yako. Kumbuka pia kusubscribe, kushare na kulike na wengine. Bwana akubariki sana.
Na neema Yesu iwe pamoja nawe. Utaziona namba hapo chini ya Voda na Airtel. Karibu sana na baraka za Yesu ziwe nawe. Namba hizo ni 0787 62 75 91. Hiyo ni Airtel. 0787 62 75 91. Jina litakuja Elimlinzi Mbise, Elimlinzi Jeremia Mbise. Lakini namba ya Vodacom ni 07 0762 0762 282 439. Nairudia tena namba ya Vodacom ni 0762 282 439. Yesu awe nawe. Amen, amen, amen.